Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam Sheikh Al-Aziz Al-Habib.
Allahu akbar, shekhe wetu, mtoto wetu, kipenzi chetu Sheikh Rashid Shukeri. Unajua katika neema kubwa watu inshallah mashia kila wakati muda mrefu hawajatuona, wanatamani kutuona.
Allahu akbar.
Sasa leo nilikuwa nina hamu mimi wewe hasa kipenzi chetu uelezee qissa na zote qisas mashallah adhima, hata iwe fa'tabiru ya ulil albab. Tafadhal Sheikh.
Zingatieni enyi wenye akili.
Allahu akbar.
Katika kisa kizuri kabisa ambacho nimekipitia asubuhi ya leo hii ni kisa cha yule kijana ambaye alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki akatangulia akafariki, lakini baada ya miaka akashtukizwa kwamba inamwijia simu kutoka kwa namba ya rafiki yake aliyefariki. Akashangazwa alipoipokea, kumbe mtoto wa marehemu ndo anampigia, anamwambia anko, na kuomba uninunulie baskeli. Akasema kwa nini umejuaje kama nitakupa? Akasema kuna picha hapa aliacha baba, aliacha marehemu, umepiga wewe na yeye, ameandika namba yako pale, na chini ya namba ameandika mkihitajia chochote kile mpigieni huyu mwenye picha hii, mwenye namba hii, kwani kwake hamtokosa kitu, hatokuangusheni, hatokuulisheni. Na ndio sasa nimekupigia simu nipate baskeli. Huyu mtu, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni rafiki tu. Ni urafiki wa aina gani ambao alikuwa nao hadi baada ya kufa na muamini ya kwamba huyo hatoangusha kabisa familia yake. Sijui mpendwa mtazamaji utasema nini kuhusu kisa hiki?
Mimi nitasema jambo lililosema, rai yangu mimi ni jambo adhimu. Hii kisa inatufundisha mimi na nyinyi mnatutizama na kipenzi chetu Sheikh Rashid kwamba hakuna kitu kama urafiki. Na kwa nini urafiki huu ukafika daraja ikawa hiyo? Walikuwa sadiqin. Hakuna kitu kama sidq. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu tuwe min as-sadiqin. Tunasema mkono kwa mkono hadi peponi, wabillahi tawfiq.